Mtazamaji, kama ndo nafungulia luninga yako, hii ni Morning Trumpet ya Azam TV na sasa ni wasaa kupitia magazeti, na kama nilivyokujuza pale awali kwamba tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika kurasa za juu kabisa za magazeti yaliyotufikia. Nina gazeti Mwananchi mkononi na gazeti Fahari Yetu na gazeti Tanzania Daima na gazeti Tanzanite na gazeti Habari Leo na gazeti la Jiji na gazeti Nipashe, lakini pia katika michezo na gazeti Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Naam, na tukianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa juu limeandika Profesa Lipumba apewa shoka la Maalim Seif. Katika habari picha hapa akionekana mwenyekiti wa CUF Ibrahim Lipumba akishangilia baada ya kutangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika jijini Dar es Salaam jana, na kushoto ni mshindi wa nafasi ya makamu mwenyekiti bara Mafuta na Chuma. Huu ndio wenyewe Rais Magufuli akiangalia mfano wa mwonekano wa uwanja wa mpira wa miguu utakaojengwa jijini Dodoma kwa ufadhili wa mfalme wa Morocco Mohamed wa Sita. Uwanja huo utakaokuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji kati ya 85,000 hadi 105,000. Rais Magufuli jana alikutana na kufanya mazungumzo na timu ya wataalamu wa Tanzania na Morocco wanaoshughulikia ujenzi wa uwanja huo. Mabilioni kuondoa foleni za magari da, ukurasa ya watano umeandika hivyo. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huo wa tano, bomoa bomoa nyingine yavuta kasi Dar es Salaam. Na usafiri wa mwendo kasi shubiri kwa abiria, ukurasa wa 4 umeandika hivi. Na aliyepofuka kwa msongo bodi kumpatia mkopo, ukurasa wa 3. Ukurasa wa michezo gazeti la Mwananchi linasema Tanzania kutumia shilingi bilioni 3 AFCON. Kibaden ampa neno Aussems. Hizo ni dondoo za habari za michezo kutoka gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu limeandika simulizi ya Mbowe gerezani inaliza. Adai watu 1600 wanatumia mashimo matatu ya vyoo, wapo mahabusu waliokaa miaka 10 bila kesi zao kusikilizwa. Matiko atoa waraka mzito wa siku 104 gerezani, kurasa wa 4 na 5 umeandika hivyo. Na wachungaji KKKT wahojiwa polisi, ukurasa wa 3. Mrembo hukumiwa kunyongwa China, ukurasa wa 5. Na ukurasa wa pili umeandika uanzishwe mfuko wa kumwenzi Ruge, ukurasa wa 6. Upelelezi kesi vigogo NEMC bado. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu nasema Mo anogesha ushindi wa Simba Jumamosi, ahidi mamilioni vita akifa kwa Mchina, ukurasa wa 9 wa 19. Uyanga Usimba waitesa Lipuli FC, ukurasa wa 19 pia. Medali kibao Ngorongoro Race 2019. Na Ronaldo anasema nimeletwa Juventus kwa kazi hii, ukurasa wa 18 umeandika hivyo kutoka gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Jiji imeandika Wizara ya Mambo ya Nje yatangaza fursa za ajira, ukurasa wa pili. Nchi ya Urusi yakunwa na kasi ya maendeleo ya Tanzania, ukurasa wa pili. Na katika habari picha hapa ikionekana Rais Dr. John Magufuli akimkabidhi naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Bogdanov zawadi ya picha ya mlima Kilimanjaro kabla ya mazungumzo ya Ikulu jana Dar es Salaam. Na watu 700,000 wafariki kwa kutumia dawa kiholela, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Ukurasa wa pili, baba ambaka mtoto wake ni mwanafunzi wa sekondari, ukurasa wa pili. Na ugonjwa wa kuhara wazua taharuki Arusha, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Ukurasa wa michezo gazeti la Jiji sema AS Vita yaifuata Simba na rekodi ya kutisha da. Vinara Yanga kuivaa Lipuli bila Zahera. Hizo ndio dondoo za habari za michezo iliyoko katika gazeti hili la Jiji. Gazeti Habari Leo anasema wahisani wachangia asilimia 69 ahadi ya bajeti, ukurasa wa pili. Nchi nyingine zilizochangia kwenye bajeti ni asilimia 35 kutoka Uswisi, asilimia 31 Sweden, asilimia 28 Jamhuri ya Korea.
Nasema tunajenga taifa moja. Katika habari picha pakionekana Rais John Magufuli akiagana na mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini John Shibuda mara baada ya mazungumzo naye Ikulu Dar es Salaam jana Novemba 13 Dar es Salaam. Na JPM Putin wajipanga kukuza uchumi, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Miradi ya kimkakati ya paisha Tanzania kuelekea viwanda, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Na Profesa Lipumba ashinda mara ya 5 wenyekiti CUF, ukurasa wa 2 pia una habari hiyo. Tuone kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo ambapo limeandika Simba wapewa neno na Yanga kuwafuata Lipuli bila nyota kibao. Amunike amtia hasira kiboko ya Kagere Makambo. Na katika habari nyingine za michezo nasema Ronaldo afanya maajabu tena, ukurasa wa 22. Na ukurasa wa burudani nasema Drake amtenga Michael Jackson, ukurasa wa 21 una habari hiyo kwa kina. Gazeti Tanzanite limeandika katika ukurasa wake wa juu, JPM aonyeshwa uwanja utakaojengwa Dodoma. Utajengwa eneo la 88 kando ya barabara ya Dodoma Morogoro. Utakuwa na umbo la mlima Kilimanjaro. Utaingiza watazamaji 85,000 hadi 105,000. Urusi umeitangaza Tanzania kuwa nchi yenye vivutio bora vya utalii duniani, ukurasa wa 4. Na katika habari picha hapa akionekana Rais Magufuli na wageni wake wakionyeshana mchoro wa uwanja, lakini mchoro wa uwanja wa mpira wa kisasa utakaojengwa Dodoma upo hapa katika habari picha, unaweza kuuona vizuri. Wadaiwa kutumia jina la rais mstaafu Kikwete kutapeli, ukurasa wa 8. Na ukurasa wa mwisho wa michezo gazeti la Tanzanite, Yanga yaifuata Lipuli kibabe, tutapambana tusonge mbele. Hayo ni maneno ya Ozems. Na gazeti Fahari Yetu limeandika Evarist Chahali atumia jina la JPM kutapeli Scotland. Ni yule anaishi na mzungu wa kiume kwenye chumba kimoja, ajifanya mkimbizi na kulipwa pauni 94 kwa wiki. Afeli uzamivu, yani PhD. Alikuwa anasoma katika chuo cha Aberdeen nchini humo. Na madalali wa soko la majengo walalamikiwa, ukurasa wa 5. Mkutano wa Africa Now Summit 2019 jijini Kampala, ukurasa wa 8, yaliyojiri yako humo. Na ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo, gazeti la Fahari Yetu sema mechi ngumu tutacheza kufa na kupona. Hayo ni maneno yake Ozems. Yanga yaenda Iringa kimahesabu, yajipanga kuchukua pointi ndani ya Samora. Gazeti la Fahari Leo lina habari hizo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika pigo lingine kwa Mbowe, serikali yatangaza kuitaifisha kiwanja chake, mwenyewe afunguka na kusema yapi. Ukurasa wa pili yapo humo gazeti hili la Nipashe. Malori ya diwani yanaswa magendo, ukurasa wa pili pia. Na UDSM kigugumizi rushwa ya ngono, ukurasa wa pili imeandika hivyo. Na dereva bajaji asakwa kwa kumgonga traffic, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe nasema Wawa awatuliza Simba, asema yupo imara kama chuma cha pua, kuivaa AS Vita Taifa Jumamosi. Ajibu afunguka, Matola awaonya. Lacazette ruksa kuivaa Rennes, ukurasa wa 29 umeandika hivyo. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na sasa nielekee magazeti ya michezo yaliyotufikia mezani kwetu Alhamisi ya leo. Gazeti Bingwa limeandika Yanga inasema tuna kazi mbili Jumamosi. Mfano wa uwanja wa michezo unaotarajiwa kujengwa jijini Dodoma kwa msaada wa mfalme wa Morocco mtukufu Mohamed wa sita. Uwanja huo utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji kati ya 85,000 mpaka 105,000. Habari hii imejitokeza katika magazeti mengi ya siku ya leo. Nasema Simba Power, viongozi wazee mashabiki waungana kuimaliza AS Vita. Sasa Msimbazi nguvu moja, wachezaji washindwe wenyewe. Na Guardiola afurahia ushindani Man City, ukurasa wa 22. Okwi freshi Mkude out, ukurasa wa pili pia gazeti la Bingwa imeandika hivyo. Na hat-trick zilifanya Juventus ininunue, maneno yake Cristiano Ronaldo.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa anaandika mmenisoma, Ronaldo adai hat-trick ndio zilifanya Juve imnunue. Ukurasa wa 23 una habari hiyo. Na sema hiki ndicho kilichofanya Juve waninunue ili niweze kuwasaidia katika usiku wa maajabu kama huu. Jurgen Klopp amvaa Neville, ukurasa wa 22. Karius aifikisha Besiktas FIFA, ukurasa wa 22 pia umeandika hivyo. Na Guardiola afurahia ushindani Man City, ukurasa wa 23. Lacazette kuivaa Rennes, ukurasa wa 10 umeandika hivyo. Hilo ni gazeti la Bingwa, likiwa ni gazeti la michezo. Gazeti Mwanaspoti lasema huko Simba hatari, Kagere kila bao shilingi milioni 7. Nyoni arejea kwa kishindo, awekwa kikao cha dharura. Na Kibadeni aibuka afichua mazito kuhusu Simba. Mchongo wa Dewji kuimaliza AS Vita, ukurasa wa pili. Dili la Mbrazil Manchester United chungu Anfield. Na Yanga yasukwa upya, vigogo wang'olewa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti inasema mashine CR7 atabaki kuwa juu. Na Zidane sasa anamtaka Sadio Mane, ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Mwanaspoti limeandika hivyo. Na mtazamaji, nakushukuru kwa kuwa nami katika mapitio ya magazeti, na hizi ndio dondoo ambazo zipo katika magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Baada ya mapumziko mafupi atakuja mwenzangu Faraja Sendegea, na katika mada ya siku ya leo atakujuza nini watajadili hapo, na tafadhali endelea kubaki nasi.